Kijana, unaonekana ni jasiri sana. Nimepata wasifu wako.
Ni maisha tu bosi, ndio yanonipa ujasiri.
Upo sahihi kabisa. Kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa John Keats. Aliwahi kusema maumivu na shida hutufundisha na kutufungua akili, kutufanya tujitambue sisi ni nani. Hivyo upo sahihi kabisa. Kama ulipitia maisha ya maumivu na shida, inakupasa kujitambua wewe ni nani.
Ni kweli mkuu, ila unaonekana unaongea misemo ya watu wasomi sana, na kwa mimi jinsi ninavyoona, bila shaka wewe ni mtu msomi sana bosi.
Kijana, mimi ni msomi wa PhD, yani Doctor of Philosophy, na nimeandika makala mengi sana kuhusiana na maisha.
Du. Ila bosi, naamini kabisa hii kazi kwa jinsi nilivyosoma haya maelezo, inaonekana kabisa dhahiri shairi ni kazi ya Lamu. Sasa imekuwaje msomi mkubwa kama wewe ukajihusisha katika kazi hizi?
Acha kwanza tumalize kazi, nitakuelezea wasifu wangu vizuri, kwa maana mtu anayejibu maswali yote hajaulizwa maswali ya kutosha.
Asante sana bosi kwa misemo yako. Hakika imeweza kunigea ujasiri zaidi wa kuweza kuifanya hii kazi kwa ufasaha, kwa sababu inanifanya niamini nipo na mtu sahihi katika kazi hii.
Naam. Sasa kama tulivyoagizwa, unatakiwa kutumia dakika 10 tu kuupata mzigo na kuja nao hapa.
Sawa mkuu, hilo halina shida kabisa. Habari yako kaka?
Safi.
Bila shaka wewe ni mdau.
Ya. Bila shaka wewe ni Kibura.
Ndio.
Na taarifa zako. Mfuate. Achukue mzigo.
Sawa.
Hivi sasa ananichukuliaje mimi? Yaani kwa kile kitendo alichomfanyia Leila jana, lazima nipite naye. Tena kesho lazima nimpeleke geto. Yaani nitamkomesha. Vinginevyo ataniona bwege. Ngoja nijisaidie kwanza, afu nimtafute kwenye simu sasa hivi.
Mzigo hapo. Sawa. Kuwa makini. Kwa sababu ushaamua kuingia kazi hizi. Sisi tumepata mafanikio hapa mjini kwa sababu ya kazi hizo.
Sawa kaka.
Umeelewa? Kuwa makini. Peleke bosi.
Huyu sijamfananisha kabisa. Si kaka yake na Leila huyu? Na anafanya nini pale?
Ngoja nimuone.
We kijana!
Mimi?
Eh, ndio subiri. Ulikuwa unafanya nini hapa?
Blaza, mimi nimpita njia tu.
Ulikuwa unafanya nini hapa?
Blaza, mimi nimpita njia tu hapa.
Nyie ndio nimefua mamwe, si ndio?
Hapana blaza.
Mnazingua moja msitu au sio? Mnakuwa mnarekodi au sio?
Hapana blaza. Mimi nilikuwa najisaidia tu hapa.
Leta simu.
Kaka hapana, tafadhali naomba usichukue simu yangu.
Leta simu. Oya wewe, leta simu. Shamba wewe. Kimbia.
Kaka, naomba simu yangu tafadhali.
Kimbia!
Vipi shoga yangu?
Poa. Wewe nawe uchoki kukaa ndani?
Amna, jana baba alinizuia nisitoke nje. Kwa hiyo kuna maagizo yaniachia.
Wewe ndo kawaida yako. Kila siku mimi ndo nije kukufuata.
Wewe naye kwani mjui baba yangu masharti yake? Aliniambia nisitoke nje.
Haya sawa basi tuachane na hayo. Hivi umepata taarifa huko mtaani kwani?
Taarifa gani? Niambie.
Jana nimefanya timbwili, yani vurugu la shangedele. Sio Juma wala Leila, hawana amna mimi.
Na upole wako huo, umefanya timbwili gani tena huko?
Upole wangu ni nguvu na sio udhaifu. Mimi ni kama hariri, mpole lakini hodari. Unakumbuka jana ulivyonionyesha Leila na Juma uwanjani?
Ndio nakumbuka.
Hasa nikawafuatilia. Nikawakuta dukani wamekaa na kunywa soda. Nikachukua ile soda na kumwagia Leila. Juma alichukia balaa.
Hata mimi naona shoga yangu kweli umeamua kumpata Juma.
Ila na wasiwasi. Nahisi kama Juma atakuwa amenichukia.
Do. Hapo kweli lazima atakuwa amechukia. Na inabidi ukamuombe msamaha. Tena ukamwombe msamaha ukimwambia kuwa ulikuwa unampenda na wivu ulikuzidia kumuona yupo na Leila.
Na ndio maana nimekuja kwako na shida na simu. Nataka nimpigie Juma nimuombe msamaha. Mimi nilimpa namba ya mama na mama sasa hivi hayupo.
Sawa, mimi simu nitakupa namba yake unayo sasa?
Ndio ninayo, nimeikariri kichwani.
Wait. Hii hapa. Vipi? Apokee?
Naona hapatikani. Sijui niende kwao.
Basi kama vipi nenda kwao. Tena uende ukamwombe msamaha. Na umwambie kuwa ulifanya vile kwa sababu una wivu, kwa sababu unampenda, kumuona akiwa na Leila, unajisikia vibaya, si ndio?
Sawa besti, nimekuelewa. Tafanya kama ulivyoniambia.
Haya, sawa.
Kwaheri.
Haya, bye.
Karibu rafiki yangu.
Asante za masiku.
Nzuri. Umepotea sana, tatizo nini?
Tatizo wakulu wa kilinge changu.
Wamekufanya nini tena?
Unajua na mtoto mmoja tu, yule Juma wangu. Na imefika zamu yangu ya kutoa nyama, ikibidi nimtoe mwanangu. Sasa nikakataa.
Yaani ndio maana hauna nguvu wewe. Si unaniona mimi? Nishatoa watoto wangu wote. Nina nguvu za kutosha.
Na hazikamatiki na mchawi yoyote. Sasa unafanyaje?
Ndio hivyo, nimekuja kwako leo unishauri, maana nimefungwa, sina nguvu hata za kuweza kupaa na ungo.
Kucheka au kulia? Mimi nimechagua kucheka, ila wewe umechagua kulia.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwa sasa mimi ni malkia wa nguvu za giza. Nilipata nguvu hizo baada ya kukataa kulia na kuchagua kucheka.
Sasa na mimi nitafanyaje kupata nguvu kama zako?
Mama Juma, unajua wewe na kilinge chenu mnatumia uchawi wa kizamani sana. Kama utakuwa tayari kufuata masharti nitakayokupa, nitakuingiza kwenye kikundi chetu, tunatumia uchawi wa kisasa.
Sio kwamba nitakuwa nimeichagua dunia na kutoa roho yangu.
Ni lazima uitoe roho yako, vinginevyo utalazimika kutoa roho za watu wengi zaidi. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Ngoja nikuitie kijakazi wangu. Tausi, jitokeze haraka.
Ndio Malkia.
Huyu si Fatuma tuliokuwa tukimtafuta kila kona?
Na kufumba macho kuanzia sasa, hutomtambua kwa muonekano wa Fatuma bali Tausi.
Huyu ni nani?
Huyu ni kijakazi wangu. Ngoja ajitambulishe mwenyewe. Jitambulishe kwa mgeni.
Mimi naitwa Tausi Malkia.
Aha, nashukuru kukufahamu. Mimi naitwa Mama Juma, rafiki kipenzi wa bosi wako.
Sawa, nashukuru kukufahamu.
Sasa besti wangu, ngoja nikajitafakari ili niweze kurudi kupata nguvu za kichawi.
Haina shida. Wewe nenda kajitafakari, alafu uje nikupe nguvu kubwa.
Sawa, kwa heri.
Mambo vipi kaka?
Safi tu. Vipi? Mbona kwa hivyo, shida nini?
Wewe acha tu.
Unajua sijakuzoea hivyo. Unajua ni mtu akutabasamu kila tunapoonana.
Nimeibiwa simu yangu kaka.
Du, pole sana. Ilikuwaje?
Mzigo hapo. Sawa. Kuwa makini. Kwa sababu ushaamua kuingia kazi hizi. Sisi tumepata mafanikio hapa mjini kwa sababu ya kazi hizo.
Sawa kaka.
Umeelewa? Kuwa makini. Peleke bosi.
Huyu sijamfananisha kabisa. Si kaka yake na Leila huyu? Na anafanya nini pale? Ngoja nimuone.
We kijana.
Mimi?
Eh, ndio subiri. Ulikuwa unafanya nini hapa?
Blaza, mimi nimpita njia tu.
Ulikuwa unafanya nini hapa?
Blaza, mimi nimpita njia tu hapa.
Nyie ndio nimeifoma mwe, si ndio?
Hapana blaza.
Mnazingua mwenye msitu au sio? Mnakuwa mnarekodi au sio?
Hapana blaza. Mimi nilikuwa najisaidia tu hapa.
Leta simu.
Kaka hapana, tafadhali naomba usipige simu yangu.
Leta simu. Oye oye. Leta simu. Shamba wewe.
Kimbia. Kaka, naomba simu yangu tafadhali.
Kimbia! I say, una hakika kama yuko na Kibula?
Nina uhakika 100% kabisa.
Mimi Kibula ni jamaa yangu sana. Na nitajaribu kufuatilia nijue kweli shida nini.
Basi salamu zangu zifikishe. Simu yangu lazima yule jamaa atairudisha tu.
Basi sawa. Ujumbe wako nitamfikishia.
Habari zenu?
Sawa.
Nzuri.
Samahani kwa kuwakatisha maongezi yenu. Nilikuwa namuomba Juma niongee naye kidogo kwa uchache.
Haina shida, mimi mwenyewe kuna sehemu ambapo naelekea mara moja. Naweza nikawaacha na maongezi.
Ila kaka, naomba ufikishe ujumbe wangu.
Poa.
Ndio, nakusikiliza sasa.
Juma, najua juzi nilikukosea sana. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Hivi unajua kati ya mimi na Leila nani ambaye umemkosea?
Mimi nimekukosea wewe na ndio maana nakuomba msamaha na sio Leila.
Sasa ni nini hasa kilichokufanya umwagie soda mtoto wa watu?
Ni wivu tu, sio kingine.
Mimi naona hii sio sehemu sahihi ya kuongea haya.
Nilijaribu kukupigia simu ukawa hupatikani. Nilikuwa nataka nikuombe msamaha.
Ni kweli simu yangu imepotea, ila jioni utakuwa na muda uje kule niko panga karibu na chuo ili tuongee vizuri.
Jioni ya saa ngapi?
Saa 11 kamili.
Basi utanielekeza.
Kuna kile chuo cha Mashujaa, si unapajua?
Ndio napajua.
Sasa ukipita geti la chuo mtaa wa pili, kuna nyumba nyingi tumepanga wanafunzi. Ukifika pale ulizia hosteli za mzee Upala. Utakuta nje na kusubiri, maana mimi nimepanga nyuma kidogo.
Sawa. Nitafurahi kama utanisamehe kwa makosa yangu yote ya nyuma.
Sawa.
Basi sawa, baadaye.
Yaani mbuzi leo anafia kwa muuza supu. Yaani kwa jinsi alivyonichoresha kwa Leila, nitamkomesha. Nitamkomesha sana. Atajua ajui.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Ah, Kakalama karibu.
Asante. Kibwana nimemkuta?
Hapana, hayupo.
Unaweza kuniambia ameelekea wapi? Maana shida naye kweli.
Amekwenda kutafuta kazi ila kuniambia anapoenda.
Basi sawa. Akija mwambie nitafute. Maana na ujumbe wake kweli nataka nimfikishie.
Basi sawa. Na vipi kuhusu dada yangu Fatuma, hujanionea popote?
Hapana. Na sijaona naye kabisa. Ila nikimuona nitakuja kukwambia.
Basi sawa.
Sawa. Ila nikijua ambapo Fatuma alipokimbilia nitawajulisha.
Basi sawa.
Mimi naenda.
Hivi sijui nifanye nini yule dada. Hawezi kunizalilisha mimi vile. Au nimkubalie kaka Juma ili tu nimkomeshe. Maana mimi kaka Juma namheshimu kama kaka yangu tu. Sasa nitamkomesha. Dawa yake ipo jikoni. Ikishachemka nitampa anywe.